Mafundisho tunayojifunza hapa, sijui ndugu zangu waga mnayaonaje, sijajua, lakini mimi waga naona ni sehemu ya maisha yetu. Haleluya, haleluya. Kama ambavyo Vai alikuwa anakuja hajaolewa, leo ana mume. Yaani ndio Yesu anavyofanya kazi hivi. Kama Monica alikuwa anakuja hapa hajaolewa, msichana leo ana mume. Ndio maana au leo alikuwa kijana hapa ana mke. Yaani unaweza usiamini, unaona kama si alikuwa leo usilewa na watoto. Janet alikuja hapa anahangaika kutoka Kibiti, leo ana mume. Beti hapa alikuwa namuona analia kwenye madhabahu huyu, lakini leo ni mama amekuja mwenyewe ana pozi zake na kipochi na mume wake meme. Yaani haya ndio maisha. Yaani hauwezi kuamini. Kama utani, lakini ndio vitu vinaenda. Bwana asifiwe sana. Na kuna siku huko hapa kama hawaamini, utakuja hapa na funguo yako na mwenyewe umeshika unafanya hivi. Yaani kama utani, unajua leo unapanga, si ndio? Lakini kuna siku naambia jamani pastor nakuita tukazindue nyumba yetu. Yaani huko hapa leo una nguo moja, it's okay, lakini kuna siku utakuja ambia ni sijui na nguo hizi sijui nimpe nani. Yaani ndio. Kwa hiyo alikisema kitu kimoja sango kizuri sana, akasema tunapofanikiwa waga hatulali tukaamka papa tumefanikiwa. Ni mchaka. Hata ukipata mimba uwezi ukapata mimba sikio ukazaa sikio. Miezi 9 unakaa unakurukika, unakula udongo, unalamba si vichumvi, unafanya nini nini, afu katoka na katoka kizaliwa, sio kama katoto mbwa. Unajua katoka mbwa kanazaliwa vizuri, kanatembea, kanaanza kutembea. Wewe ni katoto ambao utazaliwa, utakaa kidogo, utakuwa, utaendelea, mwisho utatembea, utakimbia, alafu utakuwa kama mtu kazima, utatoka ndevu, sauti inabadilika. Ni mchakato. Kwa hiyo asikutishe mtu yeyote kwa hali uliyokuwa nayo, ni mchakato. Kuna siku utasahau kila kitu, alafu unasema kweli ni mimi. Ni kwa sababu tu tuliokoka ni mchakato. Vitu vyote mnavyoviona yani ni virahisi kuliko mnavyofikiria. Kuna siku vitapita, alafu tunasema jamani, hivi kweli mimi ndio nilikuwa nakaa nyumba haina choo?